Usisahau kusubscribe, kulike na kushare Costa TV ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Na mtazamaji wa Costa TV, tunakuletea taarifa hii. Kauli ya Gamondi ya mtisha Clatous Chota Chama pale Jangwani Yanga Afrika, kwa sababu mchezaji huyo kutokana na ukubwa wa jina lake na kile ambacho amekizungumza Gamondi, amebainisha wazi kwamba yeye hatopanga mchezaji kwa jina lake, anataka performance ya uwanjani kwenye pitch ndipo aweze kumpanga mchezaji huyo. Sasa baadhi ya watu walikuwa wanaamini pengine Gamondi asingetoka hadharani kuzungumza hilo kutokana tu na ukubwa wa Clatous Chama, lakini hiyo kauli inasadikika kumtisha Clatous Chama katika majukumu yake na pengine inampa taswira kwamba asipojituma zaidi atakosa namba na atachafua CV yake ambayo aliitengeneza Simba kwa takribani miaka 6. Chama ambaye ametua Jangwani bado ameonekana kupendwa na pande zote mbili, yaani Simba na Yanga bado wanampenda Chama, na sasa hivi akiwa mali ya Yanga ameonekana kuwa na hekima kubwa sana. Hata alipozungumza juzi ameeleza akiwaambia wananchi, tukutane katika pichi, muda uongee na vitu vifanyike vikubwa, lakini hajatuma kijembe chochote kwa Simba wala mashabiki wa Simba, ikionekana ni wazi bado Chama anaiheshimu Simba kwa kiasi kikubwa. Hata hivyo, mpaka sasa taarifa zinaeleza ama takwimu zinaeleza Chama ndio mchezaji namba 1 kwa ligi ya Bongo anayependwa zaidi kuliko mchezaji yoyote, na ni mchezaji ambaye amepata like nyingi kuliko like za mchezaji yoyote katika kufanyika kwa usajili wake, na hata Yanga kuweza kuvunja rekodi kwa wachezaji ambao waliwahi kuwasajili. Mara hii Chama amekuwa nambari 1. Amekuwa ni mchezaji lulu, lakini mchezaji kipendi, lakini pia mchezaji kipenzi kwa pande zote mbili, yani Yanga na Simba. Asante. Hii ni Costa TV. Usiache kusubscribe, kushare, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare Costa TV ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.